Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya stori kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na usajili tishio ambao klabu hii utakwenda kuufanya katika dirisha kubwa la usajili. Ikumbukwe klabu ya soka ya Simba Sports Club ni miongoni mwa klabu ambayo kwa upande mwingine imeweza kufanya vibaya katika msimu wa mwaka 2022 2023, na uongozi wa klabu ya soka ya Simba umeweza kukiri na kukubali kwamba waliteleza katika kufanya usajili. Kwa hiyo kuelekea katika dirisha hili kubwa la usajili, klabu hii haitofanya makosa kama walivyofanya katika msimu wa mwaka 2022 2023. Simba mpya inakwenda kutengenezwa na mwekezaji Mohamed Gulam Dewji ndiye atakaye kwenda kusimamia usajili yeye mwenyewe, kwa sababu anaamini kwamba zile taarifa zilizokuwa zikidaiwa kwamba baadhi ya viongozi wanachakachua fedha za usajili, basi anataka kulikomesha hilo. Kwa hiyo kwa sasa usajili wa Simba utakwenda kusimamiwa na mwekezaji Mohamed Dewji, huku kocha Robertinho yeye ndiye atakayekwenda kupendekeza orodha ya wachezaji ambao anataka aletewe kufanya nao kazi. Kwa hiyo kwa upande mwingine ni swala la usajili ambalo kwa sasa lina trendi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa kwa upande mwingine, kama wewe ni mshabiki wa klabu ya soka ya Simba na unaipenda klabu yako, hebu bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la comments ka comment kwa upande wako, wewe ni mshabiki wa Simba ukiwa maeneo gani? Kwa sababu Simba ni timu ambayo ina mashabiki katika engo nyingi za dunia hii. Kwa hiyo nenda ka comment hapo, wewe ni mshabiki wa Simba kutokea pande zipi, na kama unaipenda Simba hebu like video hii. Kuelekea katika dirisha kubwa la usajili, klabu ya soka ya Simba Sports Club imepanga kufanya maboresho katika eneo la pembeni la mawinga, ambapo tunaona kwa upande mwingine Simba kwa sasa kuna upande ambao umeonekana kutokuwa bora msimu wa sasa, ubavu wa upande wa kushoto, ambapo ubavu huu tunaona kwa upande mwingine mara kwa mara umekuwa ukitumiwa na Kibu Dennis pamoja na Pape Ousmane Sakho, lakini wachezaji hao wameshindwa kuwa na kiwango sahihi. Kwa hiyo Simba watakwenda kumleta mchezaji ambaye wanaamini kwamba atakuwa akicheza mara kwa mara na kuweza kuonyesha kiwango ambacho kina muendelezo, yani consistency. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Simba, hii ndiyo orodha ya wachezaji ambao Simba wamepanga kwenda kuwasajili katika eneo la mawinga. Tuenda kuanzia mzao ambaye Simba wamepanga kwenda kumwacha katika eneo la winga, basi ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Habibu Kyombo, ambapo Habibu Kyombo tuna mchezaji huyu anahusishwa kurejea katika klabu yake ya zamani ya Singida Big Stars. Na za ndani kabisa ni kwamba iwapo Simba wataachana na mchezaji huyu, basi mchezaji anahusishwa kusajiliwa kwa ajili ya kwenda kucheza eneo la pembeni basi ni Edmund John, ambapo Edmund John anatokea katika klabu ya Geita Gold akiwa ni mzao wa mchezaji huyu. Tunaona kocha Robertinho ameweza kuvutiwa na kiwango chake. Kwa hiyo Simba kwa sasa inavyosemekana tayari Edmund John ameanza kufanya mawasiliano na uongozi wa klabu ya soka ya Simba. Lakini kwa upande mwingine Simba wamepanga kwenda kuachana na Augustine Okrah the Magic, ambapo mchezaji huyu ameshindwa kuonyesha kiwango sahihi kwa kile ambacho watu wengi walikuwa wakikitarajia. Na Augustine Okrah ana matatizo ya kiafya kidogo, yani ana matatizo anaposafiri kwa umbali mrefu, anapokaa kwenye gari basi anapata kwenye gari ama kwenye ndege anapata shida ya kuzoea mazingira mapya anapokuwa anafika. Kwa hiyo Simba ijayo itakuwa ikisafiri mara kwa mara. Kwa hiyo unahitaji kuwa na wachezaji ambao wako bora na timamu muda wote. Kwa hiyo Simba unavyoambiwa ni kwamba watakwenda kuachana na kiungo huyu, na Luis Jose Miquissone ndiye anayehusishwa kurejea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa ajili ya kuja kurithi nafasi ya Augustine Okrah. Ikumbukwe Miquissone tayari ameshavunja mkataba na klabu ya soka ya Al Ahly na ameanza kufanya mazungumzo na uongozi wa Simba, na alishawahi kuitumikia Simba 2020, 2021 na kuweza kuonyesha kiwango sahihi. Kwa hiyo Simba wanaamini wakimpata Miquissone basi watakuwa wamelitibu eneo la pembeni. Lakini Simba wapo katika mazungumzo na wachezaji wao wawili Peter Banda pamoja na Pape Sakho. Simba wanataka kumwacha mchezaji mmoja ili waweze kumsajili Victor Adebayo, raia wa nchini Niger. Na mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine Apati nafasi ya kucheza katika kikosi cha RS Berkane na ana furaha na maisha ndani ya RS Berkane. Victor Adebayor ameweza kuomba uongozi wa klabu ya Berkane umvunjie mkataba mwishoni mwa msimu kwa sababu anataka kujiunga na klabu ya soka Simba ambayo imeonyesha nia ya kuitaka saini yake. Kwa hiyo za ndani kabisa ni kwamba Simba kwa sasa wapo katika majadiliano kumwacha Pape Sakho ama Peter Banda ili waweze kumsajili mchezaji anaofahamika kwa jina la Victor Adebayor. Hem, nenda eneo la comment, je, Simba wamwache Pape Sakho ama Peter Banda? Nenda eneo la comment, wewe ungekuwa Simba ungemwacha nani? Alafu ukishatuambia tuambie kwa upande wako, je, usajili wa Adebayor utaweza kuwa na madhara ama utaweza kuipa faida klabu ya soka ya Simba? Hebu nenda eneo la comment, ka comment hapo. Asante, bye bye.